Yo bwana, mambo vipi? Ni mimi mtangazaji wako Carix_12 kwa jina la TikTok, pia Instagram hilo hilo natumia Carix_12. Ya bwana, leo nipo kitaa cha Mr. Kibwagizo, comedian mkubwa sana TikTok, anakimbiza. Ya nimekuja kupiga naye story mbili tatu leo kumuuliza maswali kadhaa, maana tumeona comedy zake zote sasa hivi ambazo anaziangusha katika platform yake ya TikTok, anashuti na vitoto vidogo. Sasa tungependa kumuuliza kwa nini? Hapo tulisikia kuna siku katikati alishawahi kuhojiwa katika interview akasema sasa hivi hataki mishangazi, anataka vitoto vya 2000 vibichi vikimbize kwenye akaunti zake, kama tunavyoona kina Kolipiano, kina Chami Jayara. Sasa yeye anataka aje na mfumo wake mpya, yani anataka acheze katika mfumo wake, sio kina Gamondi. Ya bwana, vipi bwana?
Shwari kama kawa.
Kama kawa, inakuwaje mzee?
Sana.
Miche zinasemaje?
Ya, dua namshukuru Mwenyezi Mungu.
Da, kwa kweli naona kuna mtoto mbichi hapa. Binti anaitwa nani?
Salma.
Na una miaka mingapi?
17.
Ah, 17. Ya bwana Mr. Kibwagizo.
Yes.
Ya niliwasikia ni kweli. Bwana mtoto ni mbichi kabisa, afu ukicheki na umri wako ndevu zinaita mzee. Vipi? Eh?
Tunaona tunaendana afu hajakwambia 17. Hiyo sio 17.
Ah, kadogo pateni sio ndio kusajenti mnaendana.
Yaani yeye akajichanganya tu hapa.
Kajichanganya.
Ana 18.
Ah, da. Kweli safi sana.
Maana kwenye namba zetu za kiserikali tunasema 18 ndo percent yenyewe. Kama tukajikanyaga tu hapa.
Dai bwana, juzi kati hapa ulitoa komedi yako ilitembea sana. Sasa toka ile komedi yako ilivyopita, ulivyokuwa na age go wa dada fulani, unajua umri umetembea. Tukaona komedi zako sasa hivi zote ambazo zinaenda mbele unatoka na vitoto vidogo vidogo, vitoto vibichi. Kuna yule mwingine yule ambaye kuna komedi zake zilitrend sana. Unaona leo namuona ni mpya, ndio maana nimekuuliza vipi au ndio wewe mzee wa ndogo yani kusaachia. Eh?
Yaani mimi kila siku
Au tuseme ni usajili mpya.
Yaani mimi kila siku nakuwa na usajili mpya. Yaani mimi kila siku ni mzee wa kusajili. Unajua inatakiwa ifike mahala Vijana tujitambue.
Ndio.
Unajua mishangazi inaumiza vichwa. Mimi nakwambia ukweli, mishangazi. Mishangazi inaumiza kichwa, Lakini ukiangalia vitu kama hivi, kaa nacho kwanza ndani una enjoy mwenyewe, yani ukikiweka pale, yani unaona kama bonge la ua limetulia linang'aa mzee.
Acha basi.
Umeelewa? Mimi ndo niko hivyo natembea navyo hivi vitu sasa hivi.
Yo bwana, kwenye kamera unapomuona huyu ni binti. Ndo sasa hivi Kibwagizo comedian wa TikTok anasumbua sana. Shot zake zote, clip zake zote za TikTok ni watoto wa bichi. Watoto wa 2006, 2005. Yaani hachezi mbali na hapo. Nyie mishangazi bwana, jitafuteni. Tafuteni kazi za kufanya, mmekosa kazi mjini, kalimeni. Mashamba bado mengi yanawasubiri. Masamia sasa hivi anataka mazao yaje kwa wingi. Unawashauri nini mijitu ya miaka 1968 uhuru uhuru kwao eh?
Naambia akalime tu maana hamna kazi zilizobaki hapa mjini.
Ndio. Mr. Kibwagizo. Maneno nawafundisha au na wenyewe?
Mwenyewe umeyasikia mwenyewe, anazungumza mwenyewe kutoka kwenye moyo wake.
Bwana, shout out sana, shout out sana bwana. Kwenye kamera nipo na Mo Voice. Yeah.